So today, very, very briefly, I want to talk about how to build an effective women ministry.
Leo katika muda kidogo nataka kuongelea jinsi ya kujenga huduma ya wanawake ambayo inayofana.
I want you to pay keen attention to what I'm going to say.
Nataka usikize kwa makini kwa kile ambacho nataka kusema.
There are one or two areas that I may be dropping a correction.
Kuna mahali kuwili kutatu ambako nitaweka marekebisho.
There's one or two places I will be drop an advisory.
Kuna mahali kumoja kuwili ambako nitatoa mtazamo.
There's a one or two places I will drop a teaching.
Kuna mahali kwingine ambako nitafundisha.
The problem is you will not know when I'm teaching, advising, rebuking, or correcting.
Jambo ni kwamba hautajua ni wakati gani unakemewa, unatiwa moyo ama unafundishwa.
The theme is
Utangulizi wetu ni
walking in wisdom, learning from the women of the Bible.
kutembea na hekima tukijifundisha kutokana na wake wa Biblia.
It came to pass afterwards that he went throughout every city and village, preaching and showing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him, and certain women which had been healed of evil spirits, infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went 7 devils, Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others which ministered unto him of their substance.
Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na kijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo. Okay, sioni.
All right, okay, let's go to the name. So translate with what I'm saying, yeah? So Mark 15:41,
Mathayo 15:51.
basically Luke 8 is saying, yeah, there were certain women who were healed of evil spirits and diseases.
Luka 8 inasema kuna wanawake wengine ambao waliponywa kutokana na pepo na magonjwa.
Mary Magdalene, for example,
Kwa mfano Mary Magdalena
had 7 demons cast out of her.
alikuwa na mapepo 7 ambao walitolewa.
And then there was the wife to Chuza,
Alafu kuna mke wa Chuza
who was Herod's steward.
ambako alikuwa ni mtumishi wa Herode.
And then there was Susanna.
Alafu kulikuwa na Suzana.
And then there were many others who ministered unto him, Jesus, with their substance.
Alafu kulikuwa na wengine kadhaa ambao walimtumikia Yesu na vile walivyokuwa navyo.
Then there is Mark 15:41. 15:41.
Mariko 15:51.
There were also some women looking afar off.
Kuna wanawake wengine ambao walikuwa wanatazama kwa mbali.
One among them was Mary Magdalene,
Mmojawapo alikuwa ni Mary Magdalena
and Mary the mother of James and Joseph,
na Mary mamake Yakobo na Yese
and Salome, who also, when he was in Galilee, they followed him and ministered unto him.
na Salome. Hao pia nao walipokuwa Galilaya walimfuata na wakuhudumia pamoja naye.
And many others who came with him into Jerusalem.
Na kuna wanawake wengine pia walikuja naye kutoka Yerusalemu.
What is the role of women in the church?
Jukumu la wanawake kanisani ni nini?
Of course, I don't have time.
Sina muda wa kutosha,
But if I had time, I will go to 1 Timothy chapter 2,
lakini ningelikuwa na muda ningeenda kwa Timotheo wa kwanza mlango wa 2,
which talk about women should keep quiet.
ambayo inaongea kuhusiana na wanawake wakaweze kunyamaza, ambako ni makosa.
A splendid role. A splendid role.
Ni jukumu kubwa.
Keeping quiet for women is a huge thing.
Kunyamaza kwa wanawake si mchezo.
But it goes further and says women will be saved through childbearing.
Lakini inaendelea ikisema ya kwamba mwanamke ataokolewa kutokana na uzazi.
If you have time, go to my Facebook page.
Ukiwa na muda, nenda katika page yangu ya Facebook.
Last night I shared an article I wrote a few years ago,
Usiku uliopita niliweza kuweka pale
which
Ujumbe ambao niliandika miaka 2 iliyopita,
and learn from it as I interpret this verse.
Ukajifundishe kutokana na huo wakati tunapoangalia maandiko haya.
The question I want to deal with today very fast
Swali ambalo nataka niliongelee kwa haraka
is the role of the women ministry in the church. One, women are key to the unity of the church.
Kwa hivyo wanawake ni wakuu sana, ni wa muhimu katika umoja wa kanisa.
And so the women ministry has a big role to play in making sure that there are less and less conflicts in the church.
Huduma ya wanawake iko na jukumu kubwa kuhakikisha ya kwamba vita kanisani vimepungua.
Rarely will you hear two men fighting in church.
Ni ngumu sana kusikia wanaume wawili wana.
Women contribute to a lot of the conflicts in church.
Kama wanawake wanachangia magombano mengi kanisani,
Then it means if conflict among women is resolved,
inamaanisha ya kwamba changamoto za wanawake zikishughulikiwa,
then there will be peace in that church.
Inamaanisha ya kwamba kutakuwa na amani katika kanisa hilo.
We were discussing yesterday about how similar Riziki is to, what's your name, Priscilla?
Tulikuwa tunaongea jana vile Riziki na Priscilla wanafanana.
Riziki and Priscilla are wives to associate pastors.
Riziki na Priscilla ni wake wa wachungaji wenza.
Luke is the senior pastor.
Luke ndiye senior pastor, Lenny ni associate pastor.
Lenny is the associate pastor. There is a interesting relationship and friendship between Priscilla and Riziki.
Kuna uhusiano ambao ni wa kutamanisha katika Priscilla na Riziki.
It doesn't matter whether Luke and Lenny like each other.
Haijalishi kama Luke na Lenny wanapendana.
If these two women get along,
Kama hao wanawake wawili watapatana, Hizo jamii mbili lazima zipatane.
those two families will get along. It doesn't matter whether Luke and Lenny like each other.
Haijalishi kama Luke na Lenny wanapendana.
If Priscilla and Riziki don't like each other,
Kama Priscilla na Riziki hawapendani,
there is absolutely no relationship with those two families.
Hakutakuwa na uhusiano wowote katika hizo jamii.
You understand what I'm saying? Am I right? So women are key to the unity of the church.
Kwa hivyo wanawake ni wakuu sana, ni wa muhimu katika umoja wa kanisa.
And so the women ministry has a big role to play in making sure that there are less and less conflicts in the church.
Huduma ya wanawake iko na jukumu kubwa kuhakikisha ya kwamba vita kanisani vimepungua.
If the women ministry by organizing women to live peacefully and united and be productive by working together solves more than 50% of church conflicts.
Huduma ya wanawake ikiwa katika mpangilio wa kuendelea kupanga mikutaniko ya wanawake, wako na jukumu kubwa la kuunganisha wenzao katika huo ushirika.
You understand the importance of church women ministry. Have an effective disorganized women ministry.
Ukiwa na ushirika wa wanawake ambao hauna mpangilio,
Watch and see how the pastor solves one conflict after the other.
Tazama uone vile mchungaji atakuwa anasuluhisha shida moja hadi nyingine.
Second reason why women ministry is very important.
Jambo la pili ni kwa nini ushirika wa wanawake ni muhimu.
Women provide the greatest support, not just to the pastor, but to the church.
Wanawake
Support to
wanapeana usaidizi mkubwa katika kanisa na hata kwa mchungaji.
No wonder they were called helpers.
Na ndio maana wakaitwa wasaidizi.
A helper is not a maid.
Msaidizi si kijakazi.
If I am in a financial problem
Kama niko na shida ya fedha
and I want somebody to help me,
na nataka mtu anisaidie,
I call somebody who has more money than me.
Na pigia mtu simu ambaye ana pesa nyingi kuniliko, Huyo ni msaidizi.
That is a helper. If I'm being beaten by my wife,
Kama ninapigwa na mke wangu,
I call somebody who is stronger than me
Naita mtu ambaye ana nguvu kuniliko.
I know, Lillian will be the best one. I call somebody who's stronger than me,
Naita mtu ambaye ana nguvu kuniliko.
because if he's not stronger than me, then we will all be beat together.
Na kama si yeye hana nguvu kuniliko, inamaanisha kwamba tutapigwa sote.
No wonder the Holy Spirit is being called the helper.
Na ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi.
Women provide the greatest and most efficient help and support a church can ever get.
Mwanamke anapeana usaidizi ule ambao unahitajika, ule usaidizi ambao kanisa inahitaji.
While a man is ahead,
Hata kama mwanamume ni kichwa,
notice a woman is not the neck.
tazama ya kwamba mwanamke si shingo.
A woman is the body.
Mwanamke ni mwili.
Clean, ironed on the wardrobe.
Ama ziko safi, zimepigwa pasi, ziko kwa kabati.
On a good day, the shoes have been brushed.
Katika siku nzuri viatu vimepigwa rangi.
My breakfast is ready.
Kiamsha kinywa changu kiko tayari.
My kids have rushed to church to set the support system, they set the church.
Watoto wangu wamekimbia kanisani ili wakaenda kupanga kanisa.
When I wake up, I can decide whether to have the first breakfast on bed and then go for the other one. You know what I'm talking about.
Nikiamka naweza kuamua ya kwamba niwe na kiamsha kinywa huko ndani ama nikuje nikunywe hii ya huku mezani.
As a husband, I have all those privileges.
Kama mume niko na mambo yote hayo ambayo naweza kufanyia.
The wife and the kids work to support my ministry.
Mke na watoto wanafanya kazi kunitia nguvu.
Let's turn the thing around.
Acha tukapate kugeuza mtazamo huo.
If she is the pastor
Kama mke ndiye mchungaji
and the husband, wife, pastor's husbands,
na mume ndiye mume wa mchungaji, tukiamka asubuhi,
when we wake up in the morning, who prepares my clothes, the pastor's husband?
ni nani anayetayarisha nguo za bwana ya mchungaji?
The pastor. Who makes breakfast?
Ni nani anayetengeza breakfast ya mume wa mchungaji?
Who makes sure the kids are ready to go to church?
Ni nani anatayarisha watoto wa mume wa mchungaji?
Who offers the first breakfast before the second breakfast?
Ni nani ambaye anapeana?
Who comes back to make lunch?
Ni nani ambaye anayekuja atengeze lunch?
How much support does the female pastor get compared to the male pastor?
Je, ni lipi, ni usaidizi gani ambapo mchungaji anapata kutokana na mume wake?
Women are the greatest support any pastor or any church can ever have.
Wanawake ndio wale watu walio na nguvu wanaopeana usaidizi mwingi ambao mchungaji anaouhitaji,
Because it's in their nature to help.
kwa sababu iko ndani yao katika kusaidia.
That's their DNA.
Hivyo ndivyo walivyoumbwa.
When they were being created, helping was one of the ingredients that was pressed into their system.
Walipokuwa wanaumbwa, kusaidia ni mmoja wao wa viungo ambavyo viliwekwa ndani yao ili wakaweze kusaidia.
Our effective women ministry
Ushirika ama huduma ya wanawake ambao inafanya kazi,
that helps the women get organized,
ambayo inasaidia wanawake kujipanga,
provides the greatest support system a church can ever have.
inapeana usaidizi ule ambalo kanisa linahitaji.
You understand where you come in?
Mnaelewa ni wapi ambapo mnapoingilia?
Do not belittle the women's ministry.
Musiishushe hadhi huduma ya wanawake.
In fact, to some degree,
Katika kiwango kingine,
churches rise or fall
makanisa huwa yanainuka ama yanashuka
based on the nature of the women ministry, whether official or unofficial.
kulingana na ushirika ule wa wanawake ama huduma ya wanawake, aidha inafanya kazi ama haifanyi.
Number three,
Jambo la tatu,
growth.
ukuaji.
Women are, by nature, responsible for the growth of the church.
Wanawake katika kuumbwa kwao, wao ndio walio na jukumu la ukuaji wa kanisa.
I have noticed it's not good sermons that bring people to church.
Nimegundua ya kwamba si mafundisho mazuri ambayo yanayoleta watu kanisani.
Now, it can help.
Inaweza kusaidia, lakini askofu atakwambia, Pastor Luke atakwambia,
But Bishop will tell you, Pastor Luke will tell you, some of the well-preached churches are the smallest.
Watakwambia kwamba makanisa yale yanayohubiriwa vizuri zaidi ndio makanisa madogo.
One of the reasons is
Sababu moja ni kwamba
we take our focus and put all of it on the pastor's performance.
tunaondoa mambo yetu yote na tunayaweka katika mtazamo wa yale mambo pasta anafanya.
Now, for GCC Umoja to grow, Bishop has to make it grow.
Na kama GCC Umoja ni ikue, askofu lazima ifanye ikue.
For GCC Ololunga to grow, then Luke has to make it grow.
Ololunga kama ni ikue, lazima Luke aifanye ikue.
Ask these two people.
Waulize,
They have done everything that is in their power to make sure that those churches grow.
wamefanya kila kitu kilicho katika uwezo wao kufanya hizo kanisa zikue.
And they will confess, if they are honest,
Na watasema hivyo kama wako wazi.
that the churches are not growing as to where they want the churches to go.
Kanisa hazikui kiwango kile wangetamani zikapate kukua.
The amount of money that has been raised by individual women in churches has never been raised by men.
Ile pesa ambao wanawake wamechanga kwa ajili ya hii conference haijaweza kuchangwa na wanaume.
For this conference, only women can do it.
Ni wanawake peke yake wanaweza kufanya hilo.
Should women understand that they are responsible for the growth of the church
Wanawake watakapoelewa ya kwamba wako na jukumu la ukuaji wa kanisa
and take part of that responsibility off the pastor,
na wachukue jukumu hilo wao wenyewe kando na mchungaji,
a lot of our churches will grow.
makanisa yetu mengi yatakuwa.
Here is one of the reasons.
Hii ndio sababu mojawapo.
Of the two genders,
Katika watu hawa wawili, wanawake na wanaume,
men and women, it's only one of them that was given an incubator inside her.
ni mmoja wao peke yake ambao alipatiwa mahali pa uzazi.
We have the seeds.
Tuko na mbegu.
Without a womb,
Kama hatujapata kizazi, hakuna kitu ambacho kitakachokuwa.
there's absolutely nothing that can happen. Now, I understand you without the sperm and the seed, you also cannot give birth.
Tunaelewa kabisa ya kwamba usipopata mbegu ile hata uzao hautafanyika.
It is said, give a woman anything
Inasemekana mpatie mwanamke chochote
and she will multiply it.
na atakiongeza.
Give him maize, rice,
Mpatie mahindi, mpatie mchele
and bam, there will be a meal in your house.
na ataleta chakula.
Bring him a small sperm that you don't even see it by your eyes.
Mpatie mbegu tu ambayo hata wewe mwenyewe huioni
Bam, you have children.
na watoto ndio hao.
Give him one bitter situation
Mpatie hali kidogo ya kumtatiza
and she will unload for you a truckload of things that you will have to deal with.
You're angry the whole day.
na atakupea maradufu.
Men's responsibility is to provide a seed.
Jukumu la wanaume ni kupeana mbegu,
It's to put 10,000 on the table.
ni kuweka 10,000 juu ya meza,
10,000 that mean absolutely nothing.
10,000 ambazo hazijawekewa jukumu lolote.
But women have this ability
Lakini wanawake wako na uwezo huu kugeuza hiyo 10,000
to turn 10,000 into a 3-bedroom house.
10,000 hizo kwa nyumba ya room 3.
I don't know how you do it.
Sijajua huwa wanafanyaje.
But women have a way of turning 70 shillings
Wanawake wako na uwezo wa kugeuza shilingi 70
into a meal that serves 7 people.
kuwa chakula ambacho kinaweza liwa na watu 7.
Unaona hawa wanaume wako hapo kwa hii room, eh? Bure sana. Hawa wanaume wako kwa hii room. Bure sana. Na wako wanajielewa. Bure sana. If it wasn't for the women that are sitting next to them,
Kama haingekuwa ni wanawake wale wameketi kando yao,
some of these will be some of the most lousiest people in this world.
wangelikuwa ni watu ambao hawajielewi.
If we are honest to admit it,
Kama tungekuwa wazi tukapate kuwaambia,
the women ministry is responsible for the growth of the church.
huduma ya wanawake iko na jukumu kwa ukuaji wa kanisa.
An effective women ministry can grow a church.
Huduma ya wanawake ambayo inayofanya kazi inaweza kukuza kanisa.
For the fourth reason,
Sababu ya 4,
femininity. Okay.
uke.
Women A way of blossoming a dull day.
Wanawake wako na njia ya kuleta furaha hata katika siku ambayo haionekani kama ina furaha.
Now, there are exceptions.
Kuna zingine hata ukajaribu haziwezi.
There are exceptions. There are sometimes women who come into a situation and becomes darker.
Na kuna saa zingine mwanamke anaweza kuja katika hali fulani na ikawa giza zaidi.
But typically,
Lakini katika hali ya kawaida,
when women come into a situation,
wanawake wanapoingia katika hali fulani, mambo huwa yanabadilika.
things change for the better. He who finds a wife
Yule apataye mke amepata kitu chema na anapata kibali.
finds a good thing, and he receives favor. When I got married, the only possession I had
Nilipooa, kile kitu ambacho nilikuwa nacho ni suitcase ambayo niliomba kwa baba yangu, ikiwa na trouser tatu,
was a suitcase that I had borrowed from my father, 3 trousers, one pair of underwear,
underwear moja,
a few books.
vitabu kidogo.
I picked that bag,
Nikachukua bagi hiyo,
moved from Mtwapa, joined my wife with everything that I had at the age of 26.
nikatoka Mtwapa, nikaungana na mke wangu. Kila kitu nilichokuwa nacho katika miaka 26.
If you want to know, my bedroom was a sitting room.
Ukitaka kujua, bedroom yangu ilikuwa ni sitting room.
I slept on a pastor's couch sofa until the morning when I woke up to go get married.
Nilikuwa nalala katika sofa ya mchungaji mpaka usiku ule ambao niliamkia kwenda kuoa.
My dad had to leave his bedroom so that me and my wife can have a room to sleep in the village.
Baba yangu ilibidi atoke katika rumu yake ili mimi na mke wangu tupate mahali pa kulala.
I married absolutely empty.
Nilioa nikiwa sina chochote.
She took 20,000 loan so that he can give me 10,000 to send my parents to go and negotiate dowry.
Mke wangu alichukua loan ya 20,000 ili apee wazazi wangu 10,000 ili wakaende wakaongee mambo ya mahari.
We own about 3 businesses now.
Sasa hii tuko na kama biashara tatu.
We live in a 4-bedroom house.
Tuko na nyumba ya room 4.
We live a good life.
Tunaishi maisha mazuri.
He who finds a wife finds a good thing, and he receives favor before God.
Yu apataye mke apata kitu kizuri na anapata kibali mbele za Mungu.
A church that has women
Kanisa ambalo liko na wanawake kiko na kitu kizuri na linapata kibali mbele za Mungu.
finds a good thing and it receives favor before God. An effective women ministry
Huduma ya wanawake ambayo inayofanya kazi,
that is able to bring the femininity into the church
ambayo iko na uwezo wa kuleta ule uke katika kanisa,
brings favor into the church.
inaleta kibali katika kanisa.
I don't blame young boys who come to church to look for wives.
Silaumu vijana wadogo ambao huja kanisani ili kutafuta mabibi.
Unataka wakawatafute wapi? Unajua unashangaa mkicomplain, oh, vijana mnakuja hapa kutafuta mabibi. Sawa, ulikuwa unataka wakawatafute wapi? Because this is the place where we have groomed the best wives ever.
Hapa ndipo pale mahali ambapo tuko na wanawake wazuri.
Number 5,
Jambo la tano,
outreach.
kufikia.
Only women can reach women.
Ni wanawake peke yake ambao wako na uwezo wa kufikia wanawake.
One of the challenges I have found with a lot of women ministry
Changamoto moja ambayo nimepata na huduma ya wanawake,
is that they exist for their own pleasure.
wao huwa wanaishi katika kujifurahisha wenyewe.
It's a closed group.
Ni kikundi ambacho kama kimejifungia.
Mama Nancy, usiniangalie vibaya because yenu pia it's a closed group. Women ministry have the danger of sliding into a closed group because of familiarity.
Wanawake wako na uwezo wa kujifungia kwa sababu ya kujuana.
Men, on the other hand, are very open minded when it comes to relationship.
Wanaume upande ule mwingine, wao wako wazi ama wanajiachilia wakati wa mahusiano.
A man can have a best friend
Mwanamume anaweza kuwa na rafiki yake yule wa dhati
that they have known for 3 years.
ambao wamejuana kwa miaka 3.
Ask them, what is the name of that guy?
Unaweza kumuuliza jina ya huyo rafiki yako amejuana miaka 3.
Yupi? Chairman. Kiongozi. Kiongozi. Anaitwa kiongozi. Yule nani? Yule anaishi flat number 2A. Anaitwa Kiongozi, kiongozi, na itabaki hivyo kutafuta kiongozi, kiongozi. Ask them what is the name of their wives.
Waulize jina ya mke wao, watoto wangapi wako nao.
How many kids do they have? Now, talk to the wife.
Sasa ongelesha mke wake upande huo mwingine.
If the two women have known each other for 3 seconds.
Kama hao wanawake wamejuana kama kwa dakika 3, umuulize uliolewa lini?
Uulize, when did you get married? They will tell you, aliolewa tarehe 7 mwezi wa 8. They will give you details.
Saa 6.
Saa 7.
Saa 6 na nusu. Because of that situation, men are able to bring in strangers into their circles easier.
Kwa sababu ya hali hiyo, wanaume wako na uwezo wa kuleta watu wasiowajua katika maeneo yao, na bibi upande ule mwingine
Women, on the other hand, they actually block people until they are sure they are the right ones.
watawazuilia huko mpaka watakapohakikisha ya kwamba ni watu wa sawa.
The sixth sense. The sixth sense.